Semeni mdogo wangu, kwani tatizo nini? Najua mtakuja kuuana na mambo mlionayo hayo.
Shida ni mume wangu Malebo.
Malebo tena?
Ndiyo dada.
Malebo imekuwaje?
Kila siku naongea naye swala moja. Naambia nitoke pale nyumbani, anitafutie sehemu niende nikakae. Lakini hataki kuniona wala kunisikia.
Ulishawahi kuongea naye?
Ndiyo dada, nishawahi kuongea naye.
Sasa Malebo mwenyewe amesemaje?
Aseme nini sasa dada? Yeye anang'ang'ania tu kama mimi niendelee kukaa pale nyumbani na mke wake.
Lakini sikia mdogo wangu, mimi ninachokuomba, kaa na mume wako uzungumze naye. Yeye kama binadamu atakuelewa, maanake wanaume wanachokiamini wao ndio hicho hicho, lakini ukikaa ukazungumza naye nafikiri atakuelewa. Jaribu kufanya hivyo.
Sawa dada, mimi nimekusikia. Lakini dada nakwambia, katika hii vita mimi ndio nitakayeibuka mshindi.
Nakutakia kila la heri.
Asante dada yangu.
Mpenzi wangu, wewe unafahamu mimi nakupenda sana. Na kinachozidisha upendo wangu kwako ni kwa sababu wewe mwerevu, mwelewa, umekuwa ukinivumilia. Ndio maana nakupenda sana kila uchwao. Pendo langu linazidi tu kwako. Lakini najua utakuwa unajiuliza kwa nini nimekuja leo hapa. Au kwa nini tumekuja leo hapa. Kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani?
Lakini naomba ukiridhia mke wangu. Ni hivi. Nataka kuoa mke wa pili.
Mume wangu, yaani kweli umenitoa nyumbani, umenileta hapa, unataka kuja kuniambia kuwa unataka kuongeza mke? Kwa moyo na akili zako zote unaniambia bila kunionea aibu, unataka kuongeza mke wa pili?
Ndiyo mpenzi wangu, sikuona haja ya kukuficha. Nimeona ni heri nikwambie kwa sababu mke wangu ni mwelewa kama ambavyo nimesema hapo mwanzo. Zaidi ya yote mimi unanipenda. Lakini nafanya hivi kama sunna ya dini yetu. Kumbuka hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake zaidi ya wawili kukamilisha hii sunna. Sasa na mimi nikaona kwa nini nisifanye hivyo? Ndio maana nimeamua nikwambie tu mpenzi wangu, wala sikuwa na haja ya kukuficha. Na nimefanya hivi kwa sababu na wewe pia una hofu ya Mungu mke wangu.
Sawa. Najua unachotaka ukifanya sio kitu kibaya. Dini yetu imeruhusu hivyo pia. Kwa hiyo sitakuwa na kipingamizi chochote kwako. Isipokuwa ninachokitaka kwako, niwe napata mahitaji yangu yote stahiki, tena kwa wakati. Lakini pia pindi ambapo nakuhitaji nikupate kwa wakati pia.
Asante mke wangu kwa kuridhia ombi langu. Kuhusu hilo wala usijali. Mahitaji yako yatakuwa yapo pale pale kama siku zote. Hata kunipata mimi utanipata kwa wakati mke wangu. Wala usijali.
Basi sawa, nimekuruhusu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Daiki, nikwambie, mimi mume wangu ananipenda sana, ila shida ni moja tu pale nyumbani. Mke mwenzangu ana gugu sana, ana maneno, yaani hata sielewi nafanya kitu gani.
Hilo gubu la mke mwenzio hakuna hata asiyolijua hapa mtaani, watu wote tunamfahamu kwa gubu lake.
Sasa mimi nitavumilia mpaka lini ndo gubu lake?
Unajua mdogo wangu, sikiza nikwambie, siku zote mume huwa anauma. Unapoletewa habari ya mke mwenza nyumbani, lazima uchanganyikiwe na moyo kwenda mbio. Inafika wakati mtakuja kuongea na kucheka tu, hutoamini.
Sawa dadangu, nimekuelewa na nimekusikia, lakini hii hali ikiendelea kuwa hivi, mimi nitafanya kitu kibaya sana.
Unapofanya kitu kibaya hautomkomoa yeye tu, unaweza ukajikomoa wewe hata mume wako pia. Alafu kingine, mdogo wangu, mbona nakuona wewe ni mtu mstaarabu, una hekima zako, kwa nini ufanye kitu kibaya? Hebu kaa kitako na mume wako kwanza, muanze kuzungumza, mtaelewana kwenye hilo.
Sawa, haina shida, mimi nimeshakuelewa, na pia urafiki wetu sasa hivi umekuwa kama undugu sasa. Ndio maana natoka kote huko nakuja kwako dada yangu na kuambia masuala yangu mimi na mume wangu. Yaani nakupenda sana dada yangu, na pia tumeongea muda mrefu, nilikuwa naona sasa hivi ni muda wa kwenda kumwandalia mume, si unajua tena.
Ndio hivyo, nenda kapalilie ndoa.
Aya dada, Aya sawa.
Karibu. Karibu sana.
Emi mjukuu wangu, hivi kwa nini mbona vijimambo vinatokea tokea ambavyo mimi hata sivielewi? Nini tatizo?
Bibi, najua unanijua mimi vizuri sana, na mimi na mume wangu tuna takriban mwaka mzima sasa tangu tumeoana. Hazijawahi kutokea hizi vurugu vurugu wala mabishano yoyote yale katika ndoa yetu. Ila sasa hivi bibi yangu, shida iliyokuwepo ni huyo Malebo mwenyewe. Malebo ndio shida kwenye hii ndoa. Ukimtoa yeye na huyo mwanamke wake pia ndio amekuja kuwa mwiba kabisa katika ndoa yetu.
Mimi mpaka hapo mimi bado sijakuelewa. Emi, hivi Malebo anakuja kwangu analalamika wewe sasa hivi umekuwa na matatizo. Na wewe pia unasema Malebo sijui na huyo mke wake mdogo. Mbona hapo mimi nashindwa kuelewa?
Bibi, huyo Malebo amehamisha upendo wangu wote, wala hana hata upendo na mimi. Naweza nikapita mbele yake ni kama kiza tu, haoni hata mtu. Hata huyo mke wake pia amekuja kwenye maisha yetu, mimi ndo mke mkubwa, lakini hana hata adabu. Yaani anaheshimu, ajui kwamba mimi ni mkubwa kwake, anatakiwa kunionyesha adabu. Hana, ananidharau. Mimi nafanyaje bibi yangu? Mimi naumia bibi yangu, na mimi pia nina moyo, lakini haniheshimu, yani hana hata adabu na mimi. Na huyo Malebo ndo kaiondoa kabisa thamani yangu mule ndani. Mimi nafanyaje bibi?
Hapana mjukuu wangu, unavyoongea hivi unakosea. Malebo inawezekana hana tatizo, wala huyo mke mdogo hana tatizo, ila ni wewe tu. Mimi nakufahamu vizuri, huo utakuwa ni wivu tu. Nikwambie kitu, ndoa ya Matara inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Si unaniona mimi na bibi yako mkubwa tunavyoishi? Yaani tunapendana kama tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Haya, mwanaume ataingilia wapi hapa kutukorofisha? Eh? Ina maana mwanaume apate nafasi ya kututenga sisi, si ndio? Ila sawa, hapa cha msingi mimi nitawakutanisha wote watatu. Nikae na nyie nipate kuwaelimisha kuhusu swala zima la ndoa, hasa hasa Matara. Umenielewa mjukuu wangu?
Sawa bibi, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, wewe wahi nyumbani.
Haya sawa. Bye.
Haya.
Haya ndo maisha ya ndoa ndugu wangu, na hizi ndo changamoto zake.
Nakuombea sana wewe usipitie haya ninayoyapitia mimi. Ingawa najua changamoto utakutana nazo tu.
Pole sana dada yangu. Mbona shemeji kabadilika hivyo? Hii sio bure. Itakuwa dada Semeni anatumia nguvu ya ziada kuangamiza upendo wenu.
Sijui. Na kama ni kweli, kwa nini afanye hivyo sasa? Yaani kulikuwa na haja gani ya yeye kutumia njia ya ziada? Si angeacha tu tupambane?
Labda nguvu zake hazijitoshelezi, ndio maana akaamua kutumia nguvu ya ziada. Ila dada yangu, pambania ndoa yako. Kumbuka yeye ndo amekukuta. Usikubali kushindwa.
Mdogo wangu unanijua vizuri. Siwezi kukubali kushindwa kirahisi hivi. Na kweli nitaipambania ndoa yangu.
Haya sawa. Ngoja mimi niende maana nimepita mara moja kukusalimia.
Sawa. Wasalimie huko ukirudi.
Haya sawa. Dasemeni, mzoe tu Daemi. Ndio jinsi alivyo. Hata mama amejaribu kuzungumza naye lakini ndio hivyo. Jaribu tu kumzoea dada yangu.
Aziza mdogo wangu, dadako unajua hazoeleki? Yaani hazoeleki hata kidogo. Cha kwanza ana roho mbaya, mshari. Yaani yeye kila aina baya yeye analo dada yako. Umenielewa? Kwa hiyo mimi hata kumzoea siwezi. Kwa sababu hapo mara ya kwanza mbona nilikuwa naishi naye vizuri tu, tunacheka tunakula pamoja, lakini hapa katikati ilo timbuli lake. Aha.
Mzoe tu Daemi, maneno yake mengine yapuuze, ndio mtaishi vizuri.
Mimi dadako nitampuuzia mpaka lini? Eh? Unajua kuna muda mtu unampuuzia lakini maneno yake yanachoma kwenye nafsi. Yanachoma ndani ya moyo, unashindwa jinsi ya kumvumilia. Mpaka lini nitaendelea kumvumilia? Yaani sasa hivi ni ng'ado kwa ng'ado.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba tutakula sahani sahani moja. Yesu anajitia mpini, basi mimi jembe. Kitaeleweka.
Naomba msifike huko. Kaeni na shemeji muyajenge, msifike huko, mnakotaka kwenda ni mbali.
Ni hivi Aziza, nikwambie, ili tu tuishi kwa amani bila mashaka aina yoyote. Mimi hapa naondoka, nimwache akae na mume wake na mimi nikapange chumba huko, lakini kuendelea kukaa hapa na yeye siwezi. Yaani siwezi kabisa. Siwezi, yani naona kabisa, yani siwezi, maana tutakuja kufikishana mbali mimi na yeye. Kwa hatua hii tuliofikia, hapana ndugu yangu.
Sawa, lakini mimi nimekupa tu kama ushauri. Napenda yani jinsi mnavyoishi, nikija hapa mnafurahi nini. Ila sawa kama imeshindikana.
Tuseme inshallah.
Hasa wameenda wapi?
Bibi, kama nilivyokuambia, wameondoka toka asubuhi. Kwa hata sijui wameelekea wapi.
Basi sawa. Mimi sitaondoka hivi hivi. Japokuwa nimewakosa, mimi nilitaka nikae na nyie wote tuzungumze.
Ila sitokuacha hivi hivi, lazima nizungumze na wewe. Semeni mjukuu wangu.
Ndio bibi.
Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu mkubwa sana. Hasa hasa hizi ndoa zetu hizi za matara. Msipopendana nyie wanawake, basi ndoa inakuwa haina amani. Umenielewa mjukuu wangu?
Bibi, mimi nimekuelewa na nimekusikia vizuri. Lakini shida ni huyo Emi mke mwenzangu. Yaani mke mkubwa bibi, ana maneno sana, ni mkorofi. Na mume wangu nimeshamwambia Malebo kwamba nitafutie sehemu mimi hapa niame niende nikakae. Lakini mpaka sasa hivi mjukuu wako hajafanya chochote kile.
Semeni mjukuu wangu. Sio kwamba Malebo labda hataki kukutimizia hicho anachokitaka wewe. Ila labda hali ya uchumi kwenye mfuko wake haiko sawa. Siku akifanikiwa akipata hela labda anaweza kukutimizia hicho ambacho anakitaka. Sawa mjukuu wangu?
Nimekuelewa bibi, na nitafuata kila kitu ulichoniambia.
Na kuhusiana na Emi, ni swala la kukaa tu mkazungumza. Nyie mnafanya masiara na ndoa nyie. Yaani mkiwa nyie wenyewe hampendani, ipo siku mtampoteza Malebo. Matokeo yake sijui mtamlaumu nani. Umenielewa mjukuu wangu?
Ndio bibi, nimekuelewa.
Nyinyi wenyewe wawili wanawake mnatakiwa mpendane, ndipo mumpende mume wenu. Si unaona mimi na mke mwenzangu hata siku moja mmewahi kuona tunagombana? Hakuna. Ina maana tunampenda mume wetu na sisi wenyewe tunapendana. Umenielewa mjukuu wangu?
Ndio bibi, nimekuelewa.
Basi sawa, acha mimi niende. Ila wakija waambie waje nyumbani na mazungumzo nao.
Sawa bibi, nitawaambia watakuja.
Haya sawa, wakija wasalimie.
Haya bibi, msalimie babu.
Haya, nitafikisha salamu.
Haya bibi. Hamna taja ya kupumzika. Bibi amekuja hapa, anatuhitaji sote watatu tuende kwake na kikao.
Mimi siendi popote. Kwanza hapa nilipo naumwa.
Yeye mke wangu. Wala hatujui bibi anachochea nini. Hebu jikongoje mke wangu tukamsikilize.
Hivi Malebo, wewe usichokijua nini? Unajua fika kama mimi naumwa. Kwa nini nataka nizurule? Hebu niacheni nikapumzike. Alafu kwa bibi mtaniwakilisha.
Mume wangu, ndio tabia gani na wewe? Ya kuondoka asubuhi kuniachia mkeo ndani, hata kuniambia tunaenda sehemu gani? Haya, ona sasa. Bibi amekuja anauliza mpo wapi na kosa cha kumjibu.
Nisamehe mke wangu, nimekosa. Haitajirudia. Vipi lakini kasemaje bibi?
Bibi aseme nini? Anatuhitaji sote watatu nyumbani kwake, ana maongezi na sisi.
Se? Ah. Basi sawa, twende. Huyu Emi tutamwakilisha tu.
Pole sana dadangu.
Asante. Nahisi ile tatizo limejirudia tena.
Wapi, kwenye utumbo au?
Hata sijui, maana tangu jana nilikuwa napata maumivu makali sana kwenye tumbo. Yaani hata sielewi mimi.
Ila usijali, Mungu atakusaidia.
Asante.
Ehe. Vipi na Dasemeni sasa hivi? Mnaelewana?
Aziza, mimi wala sitaki tukwazane. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Unajua fika mimi naumwa. Yaani baada ya kujadili kuhusu afya yangu, tunaanza sasa kujadili kuhusu mtu mwingine.
Hebu usije ukanikwaza.
Simekuuliza tu lakini dada.
Wewe ninachokiona kwako unataka kunivuruga akili yangu. Yaani unataka kunivuruga kabisa. Na mimi nakiona leo kichwa changu hakipo sawa. Yaani hapa nina mazonge kibao. Aziza, sitaki tugombane, sitaki. Kwanza, yaani usemeni hapa naingiaje? Semeni naingiaje? Mimi na wewe ndio ndugu. Tunachokuongea sisi ndugu au tujadili kuhusu ugonjwa wangu, unaweza kumuongelea Semeni. Semeni wa nini? Anakuhusu yule wewe?
Lakini si nimekuuliza tu, nafanya kosa.
Sitaki bwana. Yaani sitaki kabisa, kwanza sitaki kumhusisha huyo mtu hapa. Hebu nenda kaniletee chakula changu sije nikajisikia.
Basi.
Sasa Malebo, mmekuja nyie wawili, huyo Emi yuko wapi? Huyo Emi anajikuta nani hasa yeye? Kila siku Emi, kila siku Emi. Yeye ni nani?
Bibi, Emi ana changamoto. Hata asubuhi tulipotoka tulikuwa tunaenda hospitali. Emi anaumwa bibi, ndio maana hajaja. Lakini hata hivyo mimi nimwambie msamaha tu kwa changamoto zozote ambazo atakuwa amezisababisha yeye. Msamaha, namwambia msamaha kwa niaba yake.
Malebo, huyo Emi iwe anaumwa awe haumwi, yaani yeye ndo mwenye matatizo. Mimi nishafanya uchunguzi, nimegundua hilo. Malebo, angalia, huyo Emi atakushinda. Ina maana yeye hata kama anaitiwa hajui anaitiwa nini, anakataa kufika. Eti mimi nitazungumza nini sasa?
Hamna bibi cha kuongea.
Maana hayo mazungumzo nilowaitia hapa ni nyie wote watatu, hasa mtu mmoja hayupo mwenye kichwa kigumu, na inaonekana Emi ndo mwenye matatizo. Malebo, nafikiri ukewenza mchezo. Matara baba sio kitu cha masiara masiara. Unaona sasa hivi, yaani mmoja anaonekana ana nidhamu na heshima, ila mmoja anajikuta yeye ndo kwamba kafika.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa. Basi tajitahidi utakapokuja naye atakuwepo ili tuongee sisi sote tusuluhishe haya mambo.
Sawa, nyie nendeni, mimi nitakuja huko kwenu kwa mara ya mwisho. Nataka nikae na nyie wote watatu ili nipate kuwasuluhisha, mkae kwa amani. Sijui mmenielewa? Sawa, semeni.
Sawa bibi, nimekusikia.
Haya, mumpe pole.
Haya bibi.
Malebo, nafikiri ndoa ya Matara mchezo. Wanawake wawili kila mtu na akili zake. Eti unamwiga babu yako. Njoo umuulize anaishi vipi na sisi.
Kwa hiyo ndio imepatikana miogo tu.
Malebo, mimi nilikuwa sijisikii vizuri. Yaani kwa sina uwezo kabisa wa kupika. Ni mwenyewe hapa kaja Aziza ndo kaniletea chakula nimekula. Lakini hata hivyo leo sio zamu yangu, zamu ya huyo kikaragosi wako. Mimi tena ninge jikoni tena.
Hata kama ndo miogo mchana.
Kula tu hivyo hivyo bana. Ehe, na huko nilipoenda bibi amesemaje?
Hakuna alichosema. Amesisitiza na tutaji sote watatu aongee na sisi.
Nimekaa na mume wangu hapa.
Hebu niache. Huyu mume wako peke yako? Huyu ni mume wetu sote, mimi na wewe.
Nisikilize. Kama huyu ni mume wako, basi ni huko chumbani. Sio unaponiona mimi nimekaa naye na wewe ndio uje ujipitishe pitishe.
Nikwambie. Huyu mume wangu sina mipaka, sijui kwamba huku yani iwe kanisani, msikitini, barabarani. Huyu ni mume wangu halali wa ndoa, kwa sababu Mawifu alikuja kucheza kwetu Kigoma, mahali alitoa na kaka zangu mkono alimpa. Aya, vipi nisijitape kwamba huyu mume wangu? Wewe vipi?
Nisikize nikwambie. Kama wewe ni mke wake, basi ni mke wake wa pili. Mimi ndio mke wake wa kwanza. Kwa hiyo unaponiona nipo naye, tafadhali kuwa na adabu. Sio unanielewa?